Wilbol Maseke. Na mkabumbu ndo limeanza. Kundi B mchezo wa pili, Tanzania Prisons wakicheza na Azam FC Under 20 Premier League kwa mwaka 2019. Azam wakianza na kasi kitafuta magoli ya mapema mapema. Nikukaribishe, niko hapa Pasco Kabombe Under 20 ya kudumu kuhakikisha na kujulisha kwa undani kinaga ubaga kuhusiana na Isaac Kuwayawaya. Amepunguza mmoja ile, awekwa chini, kibendera kimeshatikiswa. Wanapata free kick, anapiga Azam. Naingizwa ndani ile moja kwa moja, anacheza goalkeeper au panguo ule. Papato papato kule, Haji Saidi anauondosha. Anautoa nje kapteni ule Tanzania Prisons. Haji Saidi anaitumbukiza ndani kule, Haji kwa uzuri. Bado nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Anaupaiza juu Marco Mhilo. Mwacha kocha wake Shabani Mtupa hapa anasema vipi tena? Acha waya waya. Ingiza ndani chini chini kule anaunyaka goalkeeper Wilbol Maseke. Mbinu nzuri sana ametumia Tanzania Prisons. Kabumbu linaenda kwenu hili. Saleh Mohamed piga kiongo. Goal kick. Goalkeeper Wilbol Maseke. Ndosha juu juu Abdallah Madirisha. Mesukuma Francis Ngalema. Pembeni sasa Gaddafi kasogea mbele. Ingiza chini chini huko. Kauzuri Prisons bado anamwelekea mjaribu shuti la chini chini lile. Kauzuri goalkeeper Yasin Ramadhani. Anapoteza Bakar. Anauondosha Samuel Amos. Anabadili upande Azam. Mbali kweli kweli. Ndio kawai beki wa kushoto. Inaonekana mtu kaunao ule. Ameguswa. Amina Kiando. Dala Madirisha anaitumbukiza ndani kule nagonga mwamba inarejea uwanjani. Alitaka tumbukiza mwenyewe kwenye nia post ile. Abubakar Kambi, mtu kachomoka ile kibendera kiko chini. Tafanya nini? Mwenzake mmoja yuko ndani, ingiza. La haula. Goal kick. Kawambwa alikuwa anataka kufunga mwenyewe pale pale alipokuwa. Hamisi Nyang'anyo. Kana pata maumivu kijana Abdallah Madirisha. Wabatizwa na mpira ule. Katika zile harakati za kung'ang'ania ng'ang'ania, pigwa na mpira wa tumbo. Kwa mpira wa tumbo ile inabidi upate kidogo huduma ya kwanza. Iwezekana pale pale. Philip Alando yuko pale na Ngawina Ngawina. Wanafuatilia kwa ukaribu. Mashabiki nyakati za usiku wanakuwa wengi.
Azam kutengeneza shambulizi sasa, Kabelege. Mwamuzi ameacha kabumbu na liendelee. Goalkeeper anafanya masiara, anapata goli Azam. Azam anapata gol, Abadi Kawambwa katika mpira ambao kuonekana kuwa na madhara yoyote. Hapa goalkeeper lazima uzuge kwamba ulipata maumivu, kwamba msulu ulikukamata. Mabenchi yote imebidi atulie, maana akikuwa kitu cha kutarajia. Azam alitaka kuomba faul, lakini beki Tobias Lwena akamwamua kumrudishia kipa wake, akatuliza, akatanguliza moja. Alipotanguliza moja tu kosa, Abadi Kawambwa akaenda akamalizia. Pasi ilipigwa taratibu tu, yeye akataka kuweka na mbwembwe kidogo, hilo limemgharimu. Ama hakika Yasin Ramadhani hilo limemgharimu. Na Abadi Kawambwa anaweka kibubu chake cha magoli vizuri, cha msaidizi wa timu ya wakubwa. Na mtu ameitwa nje huku, inaonekana wengi jezi zinatoka toka. Ni namba 10 yule Isaac Kuwayawaya. Hata kapteni naye tayari anaanza kunyanyuka nyanyuka jezi zao. Shabani cheza na Lusajo Mwaikenda. Mwaikenda akaichonganisha mbele kule, lakini anawahi goalkeeper. Naam, filimbi ya mapumziko kutoka kwa mwanadada Amina Kiando kutoka Morogoro, ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa pili wa kundi B kwenda mapumziko. Goli pekee la Abadi Kawambwa baada ya goalkeeper kutaka kuleta mbwembwe na manjonjo inawatanguliza Azam kujiweka weka vizuri kupambana kwenye msimamo na bingwa mtetezi Mtibwa Sugar. Bila shaka vijana watakuwa na mambo mengi ya kuzungumza hapo baadaye kwenye vyumba kule, ili wakirejea waweze kufanya vizuri zaidi wanavyofanya sasa. Lakini hili ndio goli pekee ambalo Azam alikuwa anataka kuomba faulu hivi, mwamuzi akaiacha. Alivyopewa tu ile advantage ya kuendelea na kabumbu, akapata goli likifungwa na Abadi Kawambwa. Na dakika 45 ndo zimemalizika hivyo, tukisubiria nyingine. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe. Dakika 45, Tanzania Prisons 0, Azam FC goli 1. Narejea kwa ajili ya kipindi cha pili sasa, na line akihakikisha tu kwamba mambo yake yanakuwa sawa sawa. Je, nyavu zipo kama alivyoacha line tule? Sikudhani Mkulugwa kutoka Njombe. Ni vizuri kuhakiki, hata kama ulishahakiki mwanzo, unathibitisha tu kwamba ndivyo ulivyoacha. Gaddafi huyu mchezaji alikuwa na jezi nambari 10 Isaac Kuwayawaya, sasa akachorwa namba 7 ambayo alikuwa amevaa Swalehe Mohamed. Wamebadilishana, ama imekuwaje? Haya, kabumbu limeanza kipindi cha pili hiki na imechorwa ile ile namba 10. Namba 7 imekolezewa wino. Namna gani? Shabani Kazumba vipi? Weka mambo sawa. Haya. Gaddafi. Poteza bado anaiwahi tena Gaddafi. Kabumbu limekwenda nje, watarusha vijana wa Tanzania Prisons. Ndosha kijana Hamisi Nyanganyo. Mambo pembeni kule. Rejeshiwa tena Gaddafi. Naam. Ilikuwa hamna namna. Ile ilikuwa ina namna ile. Lazima umkamate mtu, maana la sivyo alikuwa anaingia kwenye box.
ambapo angeshindwa kumchezea chochote Gaddafi Saidi. Kadi ya njano kienda kwa Francis Ngalema, alipokea kimtindo mtindo hivi afu akapiga moja hivi. Francis Ngalema akaona hata usinitanie. Kwa mguu wake pale Abdalla Madirisha ni pazuri zaidi. Ndio Madirisha. Kipa vipi? Gaddafi anaingiza tena ndani. Bado Madirisha. Abdalla Madirisha mashuti yake mawili yote. Moja kipa kacheza, lingine limekwenda nje. Ezekia Mwashilindi. Prisons wakijenga shambulizi, tafuta chochote kitu. Mwashilindi anaingizwa ndefu ndani huku. Bado nafasi ile kwa Soleh. Hey, hey. Hana wa kumlaumu Soleh Mohamed. Uzuri wa kabumbu la vijana, kasi ile ile uloshambulia nayo ndio utashambuliwa wewe. Imepingizwa ndani tena kule kumtafuta Kawambwa. Kona. Ameshaanza kona fupi. Imetumbuzwa ndefu ndani huku. Imemtoka golikipa. Kipa sasa atia shaka. Goli alofungwa lile ajisaidia na mbabatizia mwenzie. Sasa watashambuliwa wao. Imepenyezwa mbele kule, imegongwa kisigino maridadi sana ile. Tayari alikuwa amekwisha kuotea. Line one yuko makini kweli kweli kutoka Tanga. Ramadhani Kiloko. Ramadhani Kiloko ukimkuta Tanga pale, ukienda Tanga huwezi mkosa. Kijiwe chake kikubwa Mkwakwani pale nje. Geti kubwa la kuingilia lile unamkuta nje pale. Anapenda mpira. Haya. Pembezoni kijana ameingia punde tu na mpira huko sawa sawa. Shadrack Thomas anadhibitiwa nje na Lusajo Mwaikenda kapteni. Aliingia na kasi kubwa, akakutana na kubwa kuliko pale, akaambia we kacheza unapochezaga. Tackling ambayo ilihusisha pia kuzuia mpira kwa kiasi kikubwa. Msako unaelekea kuelekea kwenye timu ya Azam zaidi kwa sasa. Tuone watafanyaje. Uwaya waya Isaac, uwaya waya Isaac. Naam, kibao kimegeuka ndani ya boksi, nafasi ile kwa Azam inagonga mwamba, inagonga inarudi uwanjani. Swaleh Mohamed anauondosha kambi, atengeneza shambulizi lingine tena Azam. Samuel Jackson, Gaddafi, Gaddafi cheza golikipa, inakwenda nje, goal kick. Prisons wanatafutwa. Prisons dhahiri wanatafutwa. Agiri Ngoda anakwenda kuchukua nafasi ya mtu. Ndio Gaddafi alipata nafasi ile kujuka shuti, lakini goalkeeper akawa mahiri. Na hii ndio nafasi ambayo aliipata Kawambwa ambaye ni mfungaji wa goli pekee ambalo liko mpaka sasa. Kapiga shuti lile gonga mwamba na ndo ametoka bila shaka Kawambwa. Nafasi yake ameingia Giri Aristides Ngoda, mshambuliaji wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys msimu huu. Ingizwa ndani kule akaa uzuri Prisons. Swalehe Mohamed, Captain Haji Saidi imetangulizwa mbele huku, atafanya nini? Shedrack kafunika penalty mwamuzi. Mwamuzi na Kadi ameikamata ya njano, anamsubiri tu anyanyuke Samuel Amos. Anaambiwa aende pembeni peke yake Samuel Amos, kadi ya njano ilitangulizwa ile, akaigusa Shedrack Thomas, akaingia Samuel Amos. Mwamuzi akasema hiyo ni penati. Kocha John amesimama anasema vijana wangu namna gani tena? Kuwayawaya, penati nzuri, penati nzuri, anafunga Isaac Kuwayawaya na kuisawazishia Tanzania Prisons. Sasa ni 1-1, 1-1. Timing nzuri sana alifanya kipa alivyodeshi tu kushoto akapiga kule kule. Mara nyingi goalkeeper akideshi upande mmoja basi huwa anaruka upande wa pili. Na mwanadada Amina Kiando akasema mpira uende kati ukaanze upya. Isaac Kuwayawaya akiweka waya ule, anapata free kick tena, kana kukaba, weka mguu sawa sawa, ingiza ndani huko kwa lango la timu ya Azam, bado kunjuka pale, kakataa, kababatiza watu Abubakari Malika. Wanapata kona Tanzania Prisons, tumbukiza ndani kule kwa Kuwayawaya, kona kwenda kupiga tena kapteni Haji Saidi amepanda mbele, pia kuna mtu anaambiwa elekee nje. Kabumbu linaendelea, wanalalamika katika pewa pasi wanalalamika kabla hata faulu haijachezwa. Maridari Samuel Jackson ameachwa mtu kule sasa. Abdalla Madirisha bado anamiliki yeye. Abdalla Madirisha anaitupia ndani ndefu huku, Goda bado anajitengenezea. Goda Agiri Aristides Ngoda, shambuliaji wa Serengeti Boys, kijana wa Azam FC, tena under 17, anatikisa nyavu hapa. Kama aliingizwa kwa shughuli moja tu ya kufunga, kaingia kafanya yake, mpira kambani. Goli la pili kwa Azam FC. Alituliza moja, akaweka ya pili, kunjuka shuti lile kama gobole hivi anaulia nalo sungura, shuti kubwa kwenye eneo la karibu. We Ngoda we, matumizi mabaya hayo ya misuli, kepresi tu utaua. Na atacheza sana under 70, under 20. Bila shaka na kasi itaongezeka ya Azam FC sasa. Na imemkuta tena. Hehe. Haya, bado anatafuta nafasi ya kufanya, ndio geuka nayo, shuti linakwenda nje lile, shuti lake limekwenda nje. Abadi Kawambwa alimenyewa ile, akaambiwa kamata hiyo. Na Kabelege Bakari Malika. Rudishiwa tena Malika. Hizo ndefu kwa Ngalema. Kwenda kurusha Francis Ngalema. Ndani ya box anatuliza na kugeuka nao. Kona. Msaji Mwaikenda. Azam anafanya mabadiliko mengine. Emmanuel Kabelege anakwenda kwenye bench na nafasi yake chukuliwa na Bakari Abilai. Shapigwa ndani wabatiza. Bado ametengewa kapteni hapa Haji Saidi. Haji anapiga moja kwa moja, shuti linakwenda nje. Hapa kila mmoja mbabe, kuna ambaye analinda, kuna ambaye anaweka ukuta, lakini shuti likaenda nje. Deep freezer imefanya kazi maridadi ile. Piga chenga kutumia kifua. Gaddafi amepenya. Bado papatu papatu ile. Hamisi Nyanganyo, kabumbu limetoka. Anapata kona Azam FC. Aliugusa hivi kama anataka kuutoa, lakini katika kuulinda akachelewa. Pigwa ndefu ndani huku. Rudisha kwa kichwa. Ndo ameingia tu punde kijana Bakari Abilai. Mpira wa kwanza akapiga na kichwa. Haya. Umetumbukizwa ndefu ndani kule, anakaa uzuri, anazuia Hamisi Nyanganyo yule. Captain Haji Hamisi Ngalema, Haji Saidi, Hamisi Nyanganyo. Wana maskara hawa. Chezeni hivyo mfanikiwe. Maseke Goda tumbukiza nzuri sana mbele kule kwa Tips, lakini kwa nzuri kapteni. Naam. Dakika 90 zikimalizika, Azam FC akikamata nafasi ya pili pale nyuma ya Mtibwa Sugar kwenye msimamo mara baada ya mchezo mmoja kwa kila timu. Kwa kundi B kwa leo mambo ndio yameishia hapa mara baada ya mchezo huu kumalizika. Mtibwa Sugar kwa sababu alishinda 2-0 wanakuwa na ng'ang'ana ng'ang'ana pale kileleni, wakati kwa wenzao Mtibwa akikaa juu, Azam watafuatia pale sababu ni 2-1, na timu mbili za juu kumbuka ndo zinacheza nusu fainali. Kwa cha muhimu ni kumaliza pale juu mapema mapema. Na hizi ndo takwimu kwa dakika zote 90. Mashuti yalolenga lango ni 1-5, yalokwenda nje ni 4-11, kona zikiwa ni 3-5, faulo ikiwa ni 19-6 za Prisons. Kuotea Prisons mara moja, Azam mara tatu, kadi mbili zimetoka za njano kwa kila timu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Azam FC kwa asilimia 54 dhidi ya 46 za timu ya Tanzania Prisons. Kesho tarehe 14 Yanga na Simba wanacheza saa 10, wakati usiku saa 1 Ruvu Shooting watacheza na Kagera Sugar. Simba na Yanga ni mchana. Mimi ni Pasco Kabombe. Tanzania Prisons goli 1, Azam FC magoli 2.